Watoto wangu e, watoto wangu e. Mimi mwalimu wenu. Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Ni wakati wa imla. Sasa unatazama nini kwenye hiyo picha? Unaona nani? Geukia mwenzako, mwambie unaona nani kwenye hiyo picha. 3, 2, 1. Umemwambia unaona nani? Amesema anaona nani? Sasa msamiati wetu leo ni familia. Kwa hivyo maneno yote ambayo tutayaandika yanahusu familia. Mko tayari kuandika maneno? Haya basi, tuanze nambari ya kwanza. Nyanya. Nya, nya. Babu. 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 Bibi. Bi, bi. Bibi. Mama. Ma, ma. Mama. Dada. Da, da. Dada. Kaka. Ka, ka. Kaka. Mjomba. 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 Shangazi. Shangazi.
Ami, a, mi, ami. Binamu, binamu. Shemeji, she, me, ji. Mjukuu, mjukuu. Ndugu, ndugu, ndugu. Wazazi, wazazi. Halati, halati. Haya basi wanafunzi, sasa tumemaliza kuandika maneno, ni wakati wa kusahihisha. Kwa hivyo nitayaandika haya maneno, alafu kama umepata utasahihisha, kama hujapata utafanya marudio. Nyanya. Nyanya ni grandmother au shosho. Si tunajua shosho? Huyo ndiye nyanya. Babu. Babu ni grandfather au guka. Si tunajua guka? Grandfather, babu. Bibi. Bibi ni grandmother, yani nyanya. Kwa hivyo ni jina lingine la nyanya au mke, a wife. So bibi can mean two things: nyanya, grandmother, au mke, a wife. Bibi. Mama. Mama ni mother. Si tunajua mama ni mzazi wa kike, the female parent, mama. Dada. Dada ni sister, your sister, dada. Ndugu wa kike, your female sibling, dada.
Kaka. Kaka is your brother au a brother. Kaka ni ndugu wa kiume. A male sibling. Kaka. Mjomba. Mjomba. Mjomba ni kaka wa mama, an uncle, your mom's brother. Your mom's brother. Shangazi. Shangazi. Shangazi ni dada wa baba. Your aunt who is your dad's sister. Your dad's sister is your aunt. Shangazi. Dada wa baba. Ami au amu ni kaka wa baba. Kaka wa baba, your dad's brother, tunamuita ami au amu. And your dad's sister tunamuita shangazi. Binamu. Binamu. Binamu is your cousin. Binamu. Shemeji. Shemeji is your brother or a brother or sister-in-law. Doesn't have to be yours. Kwa hivyo shemeji ni brother au sister-in-law. Shemeji. Mjukuu. Mjukuu. Mjukuu is a grandchild. I know you're someone's grandchild. Kwa hivyo wewe ni mjukuu kwa sababu you are a grandchild. Mjukuu. Ndugu. Ndugu means siblings. Mimi ni ndugu ya mtu. Wewe pia ni ndugu ya mtu. Ndugu is not male or female. Ndugu means siblings. Wazazi. Wazazi ni nani? Wazazi ni parents. Our parents. Wazazi. Halati. Halati ni dada wa mama or your mom's sister. Halati. Kumbuka tumesema dada au kaka wa mama ni mjomba. Mjomba ni kaka wa mama. Kwa hivyo halati ndiye dada wa mama. Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Nimefurahi sana kuandika imla pamoja na nyinyi. Nyinyi mmefurahia? Kwa heri ya kuonana.